Niuweza TV.
Kuna nini magazetini?
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Niuweza Online TV, ni tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021 siku ya Ijumaa. Tukaribishe Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo, tukitazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania yaliyopewa kipaumbele. Jina langu ni Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianzia na gazeti la Jamvi la Habari. Habari iliyopewa kipaumbele ni mwisho urasimu vibali vya kazi, mfumo kwa maombi kwa njia ya mtandao wakamilika kuzinduliwa Agosti mwaka huu. Kama mtu amekamilisha kila kitu, akituma maombi anapata kibali ndani ya siku moja. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Hii ndiyo Simiyu anayoitaka Kafulila. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Wanahabari wamlilia mwanahabari mwandamizi Mkinga Mkinga. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Makala ataka wananchi da kuchukua tahadhari ya corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Tukianza katika upande wa gazeti la Uhuru, kuelekea siku 100, Rais Samia adhamiria kumaliza kero za wananchi, aongeza fedha shilingi bilioni 200 katika bajeti yake, afufua mradi wa vijiji 10 katika kila halmashauri, wahitimu chuo cha maji watangaziwa neema vijijini. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. RC da lazima kuvaa barakoa. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Msajili wa hazina aongeza kasi maagizo ya Rais Samia. Kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Uhuru. Kijue kisa cha wachumba kujilipua kwa petroli. Habari kamili katika gazeti la Uhuru ukurasa nambari 2. Usikose kusoma gazeti la Uhuru wanawake kila Jumamosi. Siri iliyojificha kuhusu kijiji cha Gamboshi. Habari kamili katika ukurasa nambari 11. CCM yaipa serikali maagizo mazito kuhusu uwekezaji. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tuzamie katika gazeti la Habari Leo. CCM yatoa maagizo ajira huduma za uchumi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Da barakoa lazima. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Barabara vijijini kupata mfuko. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Bodaboda akirudia makosa kufungiwa leseni. Ukitaka kupata habari kwa undani zaidi, tuweza kujipatia nakala ya gazeti la Habari Leo. TPSF yatoa mbinu fursa bomba la mafuta. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Samia kuongoza mkutano baraza la biashara. Habari hii kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Habari Leo. Ukikopa kodi ukinaswa kulipa maradufu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tazamia katika gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, serikali yakiri tatizo la upotevu wa dawa, yataja chanzo ikiwemo ya baadhi ya watumishi kuja na mfumo wa kumaliza tatizo. Kafulila jitosa sakata la mjamzito kufariki kwa kukosa huduma. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Rais Samia kuongoza mkutano wake wa kwanza TNBC kesho. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Arasida ataka wafanyakazi kuchangamkia mikopo NMB. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Serikali kutumia shilingi trilioni 47 mpango mkakati sekta ya afya. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. DPP afuta shtaka la kutakatisha fedha. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tumia upande wa gazeti la Nipashe, Tanzania na WHO kuteta corona, serikali yakiri kuandika barua kuomba chanjo. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tundu Lissu atua nchini Kenya kwa shughuli maalumu. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Wadau tasnia ya habari wamlilia Mkinga Mkinga. Habari hii kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Wabunge waikaba kwa serikali faini bodaboda. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Rais Samia kuteta na maaskofu Katoliki. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tuzamia katika gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, Tundu Lissu ana jambo lake, atua Nairobi kimya kimya, vigogo Chadema waungana naye, kili wake afichua mambo. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Corona yaweka Marasi mguu sawa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Polisi aliyedaiwa kupora shilingi milioni 10 atumbuliwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Vibali vya kazi raia wa kigeni ndani ya saa 24. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mfugaji aliyedhulumiwa ng'ombe 143 na maofisa wanyamapori anena. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Vingunguti, kila kitu ni biashara. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Wanadaiwa washirika wa Ole Sabaya mbaroni. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Ikiwa ni tamati kwa siku ya leo ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021. Tukushukuru sana kwa kutuweza kutuchagua na kuwa mdau mkubwa wa Niuweza TV. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari kwa wakati. Jina langu naitwa Shango Asman, nikutakie Ijumaa karimu.
Niuweza TV.